Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, hilo ndo kubwa. Lakini cha pili, inauma roho kupoteza mchezo ambao tulikuwa tunaamini tunaweza kupata matokeo. Tunaweza kupata matokeo kwa pointi tatu kwa sababu moja. Azam ni timu nzuri, ni timu kubwa, inacheza vizuri. Tulifanya kazi yetu sisi kama benchi la ufundi kuwasoma, kujua ubora wao kwa sehemu gani na mapungufu yao kwa sehemu gani. Kwa hiyo tulitumia mapungufu yao kuangalia namna gani tunaweza kuwadhibiti. Huwezi kucheza na timu kubwa bila kwanza kujua namna gani unaweza kuwadhibiti, alafu utaanza kutamani kuwafunga. Kwa hiyo tulichokifanya, tulianza kuangalia namna gani tunaweza tukawadhibiti na tulifanikiwa kuwadhibiti kwa sababu wao wanatumia sana mipira mirefu na wanao ma center forward ambao wanaweza kwenda juu, lakini defenders wetu walifanikiwa kuwini mipira mirefu. Kwa hiyo tulikuwa tunagombania zile second ball na ndio kitu ambacho tulikuwa tunakifanya. Kwa hiyo kipindi cha pili tukafanya mabadiliko, tukawaingiza Mbwana Kibuta kujaribu kuituliza timu na alifanikiwa. Ndani ya dakika 15 za kipindi cha pili tuli maintain game kwa kiasi kikubwa, pia tulitengeneza nafasi zaidi ya mbili, lakini bahati haijakuwa kwetu. Mwisho wa siku mchezo mzuri, tumecheza vizuri, tumepambana dakika zote 90. Kwa bahati mbaya wenzetu mwishoni wamepata penalty, wamefunga, wamepata pointi tatu, lakini tulikuwa tunastahili kushinda. Naweza kusema kwamba huenda Mungu akupenda leo si tushinde, lakini performance kwa wachezaji wetu sisi kama benchi la ufundi tuna hope na imani mechi zinazokuja tutaendelea kufanya vizuri, kwa sababu timu yetu imeonekana kuwa na mabadiliko makubwa. Performance yetu ya mchezo uliopita dhidi ya Polisi na leo inatupa matumaini. Kama leo tumecheza na Azam, timu ambayo ni kubwa, tumeweza kushindana nao, tuliwashinda baadhi ya maeneo. Mimi na imani mechi nyingine zinazofuata tuna uwezo wa kupata matokeo ya ushindi.
Baada ya dakika 90 kumalizika, wachezaji wako wameonekana kutokuridhishwa na performance ya referee hii leo. Wewe kwa mtazamo wako kama coach umeridhishwa na performance ya kocha ya referee leo?
Wale waamuzi wana madarasa yao, sisi makocha tuna madarasa yetu. Kazi yetu kuwafundisha watoto mpira, masuala ya muamuzi, mamlaka wataona. Kama hakutenda haki watasema, kama ametenda haki hiyo. Kwa hiyo mimi kama mwalimu siwezi kucomment hapa kuhusu referee, ndio maana nikawafuata wachezaji wangu nikawatuliza. Hali kama ile hata wewe ikitokea, ukicheza vizuri, ukipambana, ulikuwa unaamini utapata matokeo. Hata ingetokea tungeweza kutoka sare pia na bado asingeweza kuridhika. Kwa hiyo ile ni hali ya kawaida katika mpira. Kwa hiyo tunawatuliza sababu sisi ni walimu, tunajua na tushawahi kupitia moment kama hizi, huwa zinatokea. Kwa hiyo kwangu mimi ni sehemu ya kujifunza na ni sehemu ya kupambana katika mpira. Kwa hiyo yalitokea shatokea. Kwa hiyo na sisi nguvu zetu zote tunaekeza katika mechi yetu ambayo inafuata dhidi ya KMC, na imani mechi itakuwa ngumu, itakuwa tough kama hii. Kikubwa ligi bado ipo, nafasi bado tunayo, tutaendelea kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu. Mimi na imani timu yetu iko vizuri, kama tumecheza kwa level hii, basi mimi na imani muda wowote siku zinazofuata tutaanza kupata matokeo.
Dodoma Jiji mmekuwa na kuingia na kutoka na hamko kwenye nafasi nzuri sana kwenye msimamo wa ligi. Ni ugumu wa ligi au ni kitu gani ambacho unaona kinasababisha Dodoma Jiji kutokufanya vizuri msimu huu?
Cha kwanza ligi ni ngumu, lakini pia ukiangalia performance yetu iko vizuri. Ni mbaya timu inakosa matokeo ikiwa iperform, lakini sisi wetu tunakosa matokeo kupata pointi tatu, lakini tuna perform vizuri. Na hata wewe shahidi umeangalia mchezo dakika 90, utaona namna gani the way vile tunavyocheza. Kwa hiyo tulipitia kipindi kigumu na ni kipindi cha mpito, tunakwenda sasa kupitia katika kipindi kizuri.
Kocha, shukrani. Asante.
Wow.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube Kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.